Hii ni ripoti ya Wasafi Media kutoka mkoani Iringa wilayani Mufindi, na mimi ni Shalom Robati. Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali Tanzania NACONGO Bi Lilian Badi amefanya ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi inayotekelezwa na shirika la Rural Development Organization Tanzania RDO na shirika la MUYOWIRU na kuridhishwa na shughuli zinazofanywa na mashirika hayo, huku akiahidi kutatua changamoto zinazowakabili. Wakizungumza mara baada ya kutembelewa na mwenyekiti wa NACONGO Taifa Bi Lilian Badi, mkurugenzi wa shirika la Rural Development Organization ndugu Fidelis Filipatali na mkurugenzi wa shirika la MUYOWIRU Marco Shayo wamepongeza juhudi zinazofanywa na NACONGO sanjari na kutoa maombi kwa mwenyekiti wa baraza hilo.
Yaani sasa hivi ndio milango ile inaanza kufunguka funguka. Wakuu wa idara mmeona tukiposti baadhi ya andika write-ups za kuombea fedha. Yote hayo ni matokeo sasa ya NACONGO.
Huwa tunaandika kila siku na no returns. Kila ukiandika no returns, kila ukiandika no returns. Kwa hiyo kikubwa kwetu ni network. Na mpaka sasa wewe unapotufungua milango, mnatufungua na mzee Kiteve hapa, naamini sasa ndo tunaweza tukatembea.
Mwenyekiti wa baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali Lilian Badi akawahakikishia ushirikiano sanjari na kuwasaidia kutanua wigo wa ushirikiano baina ya mashirika ya ndani na nje ya nchi.
Nitapenda sana kutoa sapoti kubwa sana kwa Wanairinga, ikijumuika Mufindi na Mafinga. Na sapoti yangu mimi nitatumia sana experience yangu kwenye sekta kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunatembea kwa pamoja. Tukiangalia kwanza kabisa, wote tuna changamoto na swala la kodi. Swala la kodi ni letu wote, la sekta. Hatupewi ile charitable status. Na Mheshimiwa Rais alitoa ahadi pale, alikuwa na watendaji wake na tuna imani kabisa linafanywa kazi. Hizi changamoto tunazokutana nazo zinawezekana. Tutatengeneza action plan. Maana mimi sijaja hivi hivi bure. Nimepoteza muda wangu siku nzima ambao kwangu na mimi ulikuwa ni wa thamani, na nimeona kuna kitu nimeadi, lakini nitafarijika at least some of the challenge nitakapokuwa nimetatua.